Tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi al-Qur'an. Sasa umefika wakati kila madrasa iweze kuweka kitengo hiki cha tahfidhi al-Qur'an, na turudie katika mpango wa zamani. Ilikuwa watu wanafundishwa katika mbao, kisha wanahifadhishwa, kisha wanakwenda kuwaridhi wa walimu wao.
Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Jitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به
فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.